Tunayashinda katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Maarifa ya neno la Mungu katika maisha yetu ni silaha tosha ya kutupa ushindi katika maisha yetu. Sema amen. Salimia jirani yako, muulize unapigana na kifungo gani? So niruhusu tuanze katika 2 Corinthians chapter 4 verse 18. Nitaomba msomaji wetu Peter ni mzuri sana katika kusoma, atuharakishie. Wewe utaandika na Peter atasoma. Bwana Yesu asifiwe. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. Nafikiri tukisoma kwa Kiswahili na baadaye kama tutafanikiwa kwa Kizungu ataangalia. Tuko na version nyingi Peter, unaangalia ile ambayo inaweza kuza mahali. Sema amen. Na itakuwa ya baraka sana. Nataka nikuombe wakati tunakuja kanisani, usisahau diary, usisahau notebook, usisahau Biblia. Sababu wengi tunakuja unapata ndani ya simu umejaza game 8, lakini Biblia hata ya Kiswahili hakuna. Kuna game ya masasi, kuna game ya magari, yani dada anaendesha trailer, hata license hana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yani anashuti maskari wote na vita anashinda, lakini silaha yenyewe hajawahi shika kwa mkono. Wapendwa, acha niwaambie, silaha ya Mkristo siyo game. Silaha ya Mkristo ni lile neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. So inamaanisha the more unaenda mbali na neno, unaenda mbali na maarifa. The more unaenda mbali na maarifa, unakuwa rafiki wa kushindwa, unakuwa rafiki wa kushambuliwa. Lakini the more unaambatana na maarifa, unaambatana na ushindi wako katika jina la Yesu. Sasa hauwezi shinda wakati hauna neno linalozungumzia ile vita unayoipigana. Wakati wote tunapigana katika ukosefu wa understanding, katika ukosefu wa knowledge ya kile chenye Bwana alisema katika maisha yetu. Naweza sema kushindwa kwako ni 200%, not 100, 200% utashindwa. Sema amen. Yes, Peter, inasema nini?
2 Corinthians 4:18.
Yes, pandisha sauti kidogo.
Inasema, there's far more here than meets the eye.
Yes. Aha.
The things we see now are here today, gone tomorrow.
Yes. Aha.
But the things we can't see now will last forever.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo kitu Kiswahili?
Tusiviangalie vinavyoonekana,
Tusiviangalie vinavyoonekana. Aha.
bali visivyoonekana.
Bali visivyoonekana.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Aha.
bali visivyoonekana ni vya milele.
Bali visivyoonekana ni vya milele. Sasa angalia, watakatifu tunapoteza ushindi katika vita kwa sababu gani? Macho yetu yamefunguka sana kuyatazama na kuyaangalia yale yanayoonekana. Yale yanayoonekana ni magani? Ni yale unayoyapitia. Kwa mfano, mtu ni mgonjwa na macho yake na moyo wake inatazama yale maumivu, inatazama ile ugonjwa anayopitia, lakini hajaelewa, hajapita kiwango ya kujua kabla magonjwa hayajakuja kimwili, kuna mahali yameanzia ambapo sio kimwili, bali ni katika ulimwengu wa roho. Anasema yanayoonekana ni ya muda tu, but yasiyoonekana ni ya milele. Inamaanisha nini? The more unashambulia yanayoonekana, naweza kwambia kwamba kushinda vita vyako ni ngumu. Kwa sababu gani? Unapiga magonjwa, magonjwa yanaondoka, lakini yule mzizi unaokushambulia hauko mwilini, uko katika roho. Baada ya magonjwa, divorce inaingia, unashambulia divorce. Baada ya divorce, kazi unafutwa, unashambulia tena kukosa kazi. Kwa sababu gani? Hautawahi shinda vita hivyo kwa sababu ya kuangalia yale yanayoonekana. Unless upige hatua ya kushambulia kile ambacho hakionekani. Kabla hujapewa taraka, kuna mahali taraka ilianzia. Kabla hujaumwa mgongo, kuna mahali mgongo imeanzia. Kabla hujashinda mtihani shule, kuna mahali kushindwa kwako kumeanzia. Sasa ushindi wa Mkristo hauko kwa kupambana.
Na kile unachokiona. Ushindi wa Mkristo ni wakati unaelewa mahali vita zako zinaanzia na upigane na hizo vita. Acha nikwambie leo, kukata matawi ya mti haujamaliza mti, unless wakati utaelewa na ukate mizizi. Kama matawi yamekatwa na bado mizizi ipo, bado huyu mti unatumaini wa kuchipuka tena. Ndio maana nimekuja kukwambia leo, chochote ambacho kimepigana na wewe katika ulimwengu wa wazi na katika ulimwengu wa roho, leo hatukishambuliwi katika ulimwengu wa wazi, tunakishambulia katika ulimwengu wa roho, tunakipinga katika ulimwengu wa roho. Hauwezi kataza ndege kupuruka, but unaweza kuikataza kujenga kiota juu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Anasema vinavyoonekana ni vya muda. Inamaanisha hilo tatizo linaloonekana lisikusumbue. Dili na kile kisichoonekana, sababu nyuma ya tatizo kuna roho. Sasa wengi hatudili na hizo maroho, tunadili na zile changamoto ambazo tunazipitia. Unapata ya kwamba dada nakwambia wifu wangu hanipendi. Bwana Yesu asifiwe. Brother in law ananichukia. Sasa na wewe ukiamua kumchukia haujashinda maidia. Naweza sema umeshindwa, kwa sababu ile chuki ya brother in law, ile chuki ya wifu haijatengenezwa katika ulimwengu wa kawaida, imetengenezwa kutoka katika ulimwengu wa roho. Sasa ili uishinde ni lazima uishambulie katika ulimwengu wa roho. Ukishaishinda katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa wazi itadisapia. Sema amen. Twende tu nawe pole pole. Katika Wakolosai chapter 1 verse 16. Wakolosai chapter 1 verse 16. Tusonge nawe pole pole by the grace of God. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa katika huyu muda mchache ambao tunao. Lakini najua kwamba wewe na mimi tunabarikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Uliza jirani yako ni vita gani unaipitia ambayo unaiona kwa macho. Mwambie tena haijaanzia mwilini, imeanzia rohoni. Sasa jifunze kuishambulia katika ulimwengu wa roho. Unaelewa hiyo? Hayo magonjwa yako haijaanzia mwilini. Kuna mahali yameanzia. Kuna roho ambayo inayasambaza. Kuna roho ambayo inayatuma katika jina la Yesu. Wakolosai chapter 1 verse 16. Tuanze na Kiswahili. Colossians chapter 1 verse 16. Maloka sonda mando.
Colossians 1:16.
Yes.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Aha.
vilivyo mbinguni
Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana,
na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi
ikiwa ni vitu vya enzi au usultani.
au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa jina yake na kwa ajili yake.
Yes. Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe, wakati unaona mbarikiwa ambao nimesimama hapa, kuna mbarikiwa mwingine ambao haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona Grace Church hii iko hivi, kuna Grace Church nyingine ambayo haikuwahi onekana. Wewe unaweza ona ni kama ndio tumeanza, but Grace Church hii ilikuwepo kabla haijaanza katika mwili. Mimi mbarikiwa nilikuwepo kabla sijazaliwa. Sasa nasema vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa na yeye. Inamaanisha Mungu hakuumba vinavyoonekana tu, aliumba pia na visivyoonekana. Sasa angalia, ushindi wa mwanadamu hauanzii kwa wewe ambao tunaona, inaanzia kwa wewe ambaye hauonekani. Sasa ile ushindi unao katika ulimwengu wa roho ndio ushindi itakaye manifest katika ulimwengu wa wazi. Kwa mfano, dada ambaye amezaliwa na ana miaka 5, matiti yake haionekani. Lakini swali ni, huyu dada ana matiti ama anayo? Bwana Yesu asifiwe. Nauliza tena, niko na Shekina, matiti yake haionekani. Ukiangalia kifua yake ni kama ambayo imesimama. Lakini swali ni, huyu dada hana matiti ama anayo? Na kama anayo, yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha matiti yake ipo hata kama haionekani. Sasa demo anasonga katika Umri wake, zile vitu zenye hazionekani zinaanza sasa kumanifest katika maisha yake. Sasa watu wengi tunakaa na kustarehe kwa sababu gani? Kuna mambo hatuyaoni katika macho na tunaanza kuona ya kwamba ni kama sisi ni maskini kwa sababu utajiri haujauona, ni kama sisi tulilaaniwa kwa sababu baraka haujaziona. My dear, acha nikwambie, hakuna mwanadamu alilaaniwa. Kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke alizaliwa na baraka yake, alizaliwa na ushindi wake, alizaliwa na kibali chake, alizaliwa na nyota yake. Na kwa hivyo kila mtu Mungu amemtengeneza kwa njia yake, ili kwa wakati wake kuna mambo yanaanza kuonekana, kwa wakati wake kuna mambo yanaanza kuzaliwa. Lakini elewa jambo hili, Mungu aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako, mwambie hata kama hujaona utajiri kwa maisha yangu, bado mimi ni tajiri. Mwambie kwa ujasiri, hata kama hujaona utajiri kwa maisha yangu, bado mimi ni tajiri. Kuna vitu lazima vizaliwe katika maisha yako. Kuna mambo lazima yazaliwe katika maisha yako, sababu the more tunapiga hatua ya maisha, the more tunashika na kupatana na kile ambacho Bwana alitengeneza kwa ajili ya maisha yetu na kinakuwa chetu, na hapo ndio maisha ya mwanadamu yanabadilika katika jina la Yesu. Sema amen. Unaelewa hiyo? Haya, tupige hatua kidogo. Hebrews chapter 11 verse 3. Tusome kwa Kiswahili. Hebrews 11 verse 3. Makarabosha riamani. Hebrews 11 verse 3. Mashe katonda yenama.
Waibrania 11:3.
Yes.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumba kwa neno la Mungu. Swali ni, wakati ulimwengu unaumbwa, hii ulimwengu ilikuwa wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ulimwengu inaumbwa, ilikuwa wapi? Mungu anasema ya kwamba na dunia itoe mche kulingana na kaindi yake. Inamaanisha kuna mahali vitu zilikuwa katika ulimwengu wa roho. Sasa wakati Mungu anasema zinafanyika, wakati Mungu anasema zinafanyika. Sasa we kuona kuna mambo nayataka na hayajatokea haimaanishi hayapo, bado yapo. Ni wewe tu uanze kuyaumba katika maisha yako. Ndio maana nasema ya kwamba ametupea nguvu na uweza katika maneno ya vinywa vyetu, ili tufanye nini? Tuyaumbe. Mungu hakumaliza uumbaji, aliumba akamaliza, but uwezo wa kuumba akauachilia katika maisha ya mwanadamu. Inamaanisha bado hata leo tuna uwezo wa kuumba katika jina la Yesu. Sema amen. Aha, tusonge Peter.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Yes. Aha. Unaona? Hata vitu vinavyoonekana havikuzaliwa, havikutengenezwa kutokea kwa vitu vinavyoonekana. Inamaanisha kama vinavyoonekana havikutokea kwa vitu vinavyoonekana, inamaanisha zilitokea kwa vitu visivyoonekana. Sasa kutoona ushindi wako haimaanishi ushindi wako haupo. Upo, ni kwa sababu macho yako haijafunguka. Uelewe ya kwamba katika ulimwengu wa roho wewe sio mtu wa kuhangaishwa na wachawi, wewe ni mtu wa kutisha waganga na wachawi. So that day utajielewa na kufahamu, utapinga chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kwa sababu gani? Mamlaka na uwezo unao. Wengi wakati tunazungumza mwanadamu kuwa na power, mwanadamu kuwa na authority, mwanadamu kuwa na dominion, tunaangalia uwezo wa mkono wa mtu, tunaangalia size ya mwili wa mtu. Hapana my dear, yako katika ulimwengu wa kiroho. Your dominion, your authority iko katika ulimwengu wa roho. Sasa that day utajigundua wewe ni nani katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mambo lazima ya kupishe, kuna mambo lazima ya kuondokee, kuna mambo lazima ya kupigia saruti. Kwa sababu gani? Kuna mambo utaanza kuamurisha na kuamuru katika maisha yako na yatakuwa katika jina la Yesu. Sema amen. Kuna jambo nalielewa. Sasa kuona ya kwamba hauna mume haimaanishi mume hayuko. Kuna mahali hapo, hata kama Kuona ya kwamba hauna nyumba haimaanishi nyumba haipo. Kuna mahali nyumba ipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawa wote wenye wako nazo hawakuzaliwa nazo, lakini kuna mahali zilikuwa na katika maisha yao wakapatana nazo. Hiyo ndio kitu ambacho kinatuchanganya katika maisha haya. Tunajiuza, tunajipeana cheapest kwa sababu gani? Kuna vitu tunazitafuta na hatuna uhakika ya kwamba tutazipata. So tunazitafuta kwa njia mbaya. But leo nimekuja kukwambia usingoje kuitumia njia mbaya. Kuna vitu Mungu alideposit in you. Kuna vitu Mungu aliweka katika anga yako, lazima zizaliwe katika jina la Yesu. Sema amen. So nimekupa tu hii introduction ili ikusaidie, but kuna mahali nakuelekeza katika Ephesians chapter 6 verse 10 to 13. Kwa Kiswahili tuangalie hilo andiko. Waefeso 6 chapter 10 verse 13, kuna kitu anazungumza hapo. Ephesians 6.
Ephesians 6 from verse 10.
Yes.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana. Hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana. Aha.
na katika uweza wa nguvu zake.
Na katika uwezo wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Unaona hii kitu? Nataka nikutangazie ambao uko katika ibada hii. Hakuna hila za shetani zitakushinda mwezi huu wa 5 katika jina la Yesu. Nasema kila hila za ugonjwa unazishinda katika jina la Yesu. Kila hila za mng'ang'ano unazishinda katika jina la Yesu. Kila hila za vita unazishinda katika jina la Yesu. Hila ni mbinu, hila ni mikakati. Unaishinda kila mikakati ya ibilisi katika jina la Yesu. Anasema vaeni silaha zote za vita ili muweze kuzishinda hila za nani? Hila za ibilisi. Inamaanisha wewe na mimi tumezaliwa kumshinda shetani. Hii mambo ya kutoroka, no. Mama Samaki, Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Mama Samaki, salimia jirani yako, mwambie umezaliwa kumshinda shetani. Sema amen. Haleluya. Tusonge.
12.
Yes.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Kwa maana unaona, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Wakati anazungumza damu na nyama, anazungumza kinachoonekana katika maisha ya binadamu. Anazungumza kinachoonekana katika macho ya mwilini. Sasa anasema vita ya Mkristo sio kile ambacho unakitazama na macho yako. Vita zako na mashambulizi yako sio kile ambacho unatazama na macho yako. Nyuma ya kile unachokitazama kuna kingine ambacho hakionekani. Nyuma ya kile unachokisikia kuna kingine ambacho haukisikii. Nyuma ya kile ambacho unapambana nacho kuna kingine ambacho haujapambana nacho. Ndio maana nasema ya kwamba Wakristo ni lazima turudishe tena fahamu zetu katika neno la Bwana. Tuelewe ya kwamba mama mkwe sio shida, but ndani ya mama mkwe kuna roho ambayo haujaitambua. Huyo ndugu yako sio shida, but ndani ya ndugu yako kuna roho ambayo haujaitambua. Wakati utaitambua na udili nayo, itaacha maisha ya ndugu yako, itaacha maisha ya mama yako mkwe, na baadaye mtashirikiana kama mandugu ndani ya Kristo katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa leo tuko na wamama na wazee tunakulana. Yaani huyu anauma hapa na mwingine anauma hapa. Unaona hii kitu? Wapendwa, kwa maisha ya Wakristo tumeshindwa vita. Tumeshindwa vita. Yaani huyu akikukanyaga na wewe unajipanga. Unakuja na nguvu zote na wewe usikie. No, tumeshindwa vita my dear. Hatuwezi pigana kwa njia hiyo. Huyu akikuongea hii na wewe unaenda katikati ya watu wengi na wewe unaongea hii. Unasema kwamba nimemkomesha. Ni wewe umejikomesha. Kwa sababu gani? Ule mzizi wa vita haujaushinda bado. Haujaushinda bado. Tusonge.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana yes, si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme
bali ni juu ya falme na mamlaka,
na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo
juu ya majeshi ya pepo
wabaya katika ulimwengu wa roho.
wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa unaona mama Samaki, vita zako ziko katika ulimwengu wa roho, but ulimwengu wa roho umetengeneza kitu ya kukupumbaza wewe. Hii Uone ya kwamba mwenye anakupiga vita ni jirani, lakini nyuma ya jirani kuna majeshi wa pepo wabaya ambao hawataki kuonekana. Nyuma ya jirani kuna majeshi wa rohoni ambao hawataki kuonekana, lakini wanamtumia nani? Wanamtumia jirani. Wale ambao tumeshika samaki baharini, mnajua haupeleki ndoani ikiwa waziwazi, unaivika kachakula kasamaki. Sasa samaki ikienda kushika, inajua inakula chakula yake, lakini ndani ya chakula kuna ndoani ambayo ikimeza ile samaki imeshikwa kwa njia hiyo. Na enemy amejua, ndiyo plani ameamua ya kwamba anakupiga akitumia mshirika mwenzako, anakupiga akitumia jirani yako, anakushambulia akitumia colleagues wako kazini, ili yeye usimuone, bali wewe na colleagues wako muumane na kushambuliana. Lakini my dear, sio huyo mwanafunzi ambaye unasoma na yeye unapigana. Nyuma yake kuna roho ambayo inamtumia, kuna pepo ambayo inamtumia. Unless wakati utaunderstand na uanze kudili na kile kinachomtumia, ndiyo wakati utashinda vita ambazo unazipigana. Sasa wengi tunashindwa kwa njia hii. Haleluya. Jipigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Sasa umeelewa sasa hii ya kwamba kuna vita ambazo tunazipigana lakini ziko katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Na kuna mambo yanayoonekana na kuna mambo yasiyoonekana. Unaona hii picha? Sasa nataka tusonge tupige hatua. Kama unaandika, andika hii he. Andika vita zinazoanza wakati unatungwa mimba katika tumbo ya mama yako. Vita zinazoanza wakati unatungwa mimba katika tumbo ya mama yako, weke koma, au kabla haujazaliwa. Vita zinazoanza wakati unatungwa mimba katika tumbo ya mama yako, weka koma, au kabla haujazaliwa. Wengi tuko tunapitia vita hizo, wengi tunapitia mashambulizi hayo, lakini mpaka leo hatujaelewa vita zetu zilianzia wapi au tuzipigane kwa njia gani. Sema amen. Vita zinazoanza wakati unatungwa mimba katika tumbo ya mama yako, weka koma, au kabla haujazaliwa. Umeelewa hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo? Sasa Ufunuo chapter 12 verse 1 na 3, alafu tusome 17. Inatupa picha hapo. Ufunuo 12 verse 1 na 3, alafu tusome 7, inatupa picha hapo. Kuna kitu kinaendelea kwa Kiswahili kama umepata. Shalomande rebosa enama. Kuna kitu nataka kutoke katika ibada hii ukiwa umeelewa. Yale mashambulizi ambayo unapata mwanadada anajipanga, eti leo naenda tupatane na yeye. Hautafanya vituko kama hizo. Ni ujinga katika maisha ya watakatifu. Ni ujinga katika maisha ya watakatifu. Hatuwezi pigana vita kwa njia hiyo. Aha.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Na ishara kuu ilionekana wapi? Mbinguni. Aha.
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Yes. Aha. Yes.
Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Aha. Yes. Aha.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
Ikaonekana, unaona huyu mwanamke ni mjamzito. Umeona hii picha? Na ujauzito wake ako katika muda wa kudeliver. Analia katika uchungu kwa sababu gani? Anataka kuzaa. Unaona hii picha? Aha. Lakini Biblia inasemaje? Katika utungu wa huyu mama pakaonekana ishara nyingine wapi? Mbinguni. Ishara gani?
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu,
Yes. Natazama joka kubwa jekundu.
alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Yes. Aha. Yes. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Biblia inazungumza joka, tunaweza pata hiyo picha katika bustani ya Eden. Wakati joka anakuja kumdanganya Adam na Eve. Sasa hakukuwa nyoka. Ndani ya mwili wa nyoka palikuwa Ibilisi. Ndani ya mwili wa nyoka palikuwa shetani.
Lakini shetani hakutaka kuonekana, alivaa umbo ya kitu ili aweze kudanganya Adam na Eve. Sasa hapa wanatuonyesha mama ni mjamzito. Nini maana ya mwanamke katika Biblia? Maana ya mwanamke katika Biblia ni kanisa. Maana ya kanisa ni wewe ambaye umeokoka. Sababu Kristo anasema yeye ndiyo bibi harusi na kanisa, sorry, yeye ndiyo bwana harusi na kanisa ni bibi harusi. Unaona hii picha? Sasa kanisa hapa ni wewe. Wewe nani ambaye umeokoka? Nini maana ya ujauzito? Do you know ya kwamba kabla haujaolewa ile tumbo ama ile ndoa unaibeba kwanza ndani yako kabla hujaingia ndani yake. Kabla hujapata kazi, ile kazi unaibeba kwanza ndani ya tumbo yako ya kiroho. Ndio wengine wanakuambia ninasikia kwa hii season ni kama kuna jambo nzuri Mungu analifanya. Hiyo tumbo ya jambo nzuri haionekani kwa macho ya kawaida, lakini katika macho ya roho na katika tumbo ya roho unaisikia ya kwamba kuna muujiza anytime unaweza tendeka. But shetani naye amejiandaa katika form ambayo huenda hautaitambua, ili aweze kukabiliana na kile chenye kinazaliwa, ili aweze kukabiliana na ile baraka ya Bwana anataka kuizalisha katika maisha yako. But leo ninakutangazia kwa jina la Yesu, kila baraka Mungu ameiweka ndani yako, hakuna chochote kitaipinga katika jina la Yesu. Hakuna chochote kitaipinga katika jina la Yesu. Unazaa kile ambacho Bwana ameweka katika tumbo lako katika jina la Yesu. Kila muujiza ambao ameweka ndani yako ni lazima uzaliwe, ni lazima uzaliwe, ni lazima uzaliwe, ni lazima uzaliwe. Tunapinga kila joka ambaye amejiandaa kumeza chochote ambacho Bwana anakifanya katika maisha yako. Tunapinga kila joka ambaye ameandaliwa kumeza ndoa yako, kumeza kazi ya mikono yako, kuimeza huduma yako katika jina la Yesu. Tunatangaza mwezi wa 5, hakuna chochote kitakumeza, hakuna chochote kitakuharibu, hakuna chochote kitakuangamiza. Tunatangaza kwa jina la Yesu, kila maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yako mwezi huu, wakisema hautaenda mbali, wakisema hautafaulu, wakisema hautafanikiwa, nimekuja kama mjumbe wa Bwana katika maisha yako, ninatangaza mafanikio kwako, ninatangaza mafanikio katika masomo yako, ninatangaza mafanikio katika kazi ya mikono yako, ninatangaza mafanikio. Oh my God, kila wachawi na uganga ambao wamefanya katika ulimwengu wa roho wakauvika sura ambao hautaitambua, tunawavua masura hayo, tunawavua masura hayo katika jina la Yesu. Wale ambao wamevaa sura ya wanyama, wale ambao wamevaa sura ya majirani, wale ambao wamevaa sura ya marafiki, tunawavua hizo sura katika jina la Yesu. Tunawashambulia katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kila ujanja na corruption ya uovu ambayo imepangwa mwezi huu ili wakuangushe, ili wakusambaratishe, ili wakuaibishe, ninatangaza kwa jina la Yesu, aibu haitakuwa sehemu yako, aibu haitakuwa sehemu yako. Kila kifungu imeandaliwa ninakivunja kwa jina la Yesu, kabla hakijakufunga ninakivunja kwa jina la Yesu. Kila ajali na kifo ya mapema tunaiharibu katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Anasema ya kwamba na ile nyoka ikajiandaa. Unajua watu wengi, ndio maana unaona ya kwamba unaanza tu kitu wakati kanaonekana na unamezwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikuulize swali hili na unijibu. Inaweza kuwaje nabii akutabirie ya kwamba Mungu hakutaki kwa hii kazi na hakuna kazi nyingine unaiendea na baadaye unaiacha? Huyu ni Mungu yupi? Wengine wamevaa sura za manabii lakini ni roho za giza. Wanataka wakuchanganye na wapate njia ya kukuhangaisha. Wanakutabiria kwamba hii ndoa si yako na hauna ndoa nyingine. Wanataka uende wapi sasa? Si wakupe ndoa nyingine kabla haujavunja ya kwanza. Sema amen. Unaelewa hii kitu? So ndio mama moja anawachanganya. Enemy anakuja kwa sura ya mtu mwenye hautaelewa. Utajua kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana, huyu ni jirani yangu, amenishauri katika mambo mengi. Bado tukiangalia ndani kuna kitu shetani anamtumia kuimpate katika maisha yako. Tumeikataa katika jina la Yesu.
Tunaikemea katika jina la Yesu. Huu ni mwezi wa hekima ya Bwana katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimekuja katika njia ya udanganyifu tunakikemea katika jina la Yesu. Tunakikemea katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa jina la Yesu. Tangaza ya kwamba ninakemea kila ujanja wa ibilisi katika mwezi wa tano. Ninakemea kila mipango ya giza katika mwezi wa tano. Macho yangu hayataangalia vinavyoonekana. Ninaanza kudiri sasa na yale yasiyoonekana katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako kwa jina la Yesu. Ekarabakatariamando akatandegabo yakarabakataria. Mpendwa, ni faida yako, ni faida ya kizazi chako. Hayo magonjwa yanayoonekana, ondoa macho hapo, anza kudili na mzizi wa magonjwa katika jina la Yesu. Hiyo bangi ya watoto wako, ondoa macho hapo, anza kudili na mzizi wa bangi usioonekana katika jina la Yesu Kristo. Hiyo uzinzi na usharati kwa mzee wako, ondoa macho hapo, anza kudili na mzizi wa uzinzi na usharati usioonekana katika jina la Yesu Kristo. Akarabakataria yakotatemandekapo, tunapinga kila ujanja wa ibilisi katika jina la Yesu Kristo, na iwe hivyo katika maisha yako katika jina la Yesu. Piga makofi Yesu Kristo mazuri katika jina la Yesu. Weka makofi ya ushindi kwa jina la Yesu. Iwe hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Jinsi unapiga makofi yako na kuunganisha na ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Nasema jinsi unavyopiga makofi yako na kuunganisha na ushindi wa Bwana, hautanyanyaswa, hautakandamizwa, hautaharibiwa, hautaibiwa katika jina la Yesu. Ninakuunganisha na ushindi wa Bwana. Jinsi unavyomshangilia Kristo, acha mbingu zishangilie baraka yako, acha mbingu zishangilie kibali chako, acha mbingu zishangilie ushindi wako, harusi yako ishangiliwe katika jina la Yesu. Ya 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 ya. Ekarabakataria mando ekakonda mando gabo sharia makataya ikakande mande yano, in the name of Jesus. Pea mwenzako high five, mwambie sintaharibiwa. Mwambie tena sintaharibiwa katika jina la Yesu. Sintaharibiwa. Mwambie kwa ujasiri, sintaharibiwa katika jina la Yesu. Salimia jirani mwingine, mwambie mabaya hayatanipata. Salimia jirani mwingine, mwambie mabaya hayatanipata katika jina la Yesu. Mwambie tena mabaya hayatanipata. Mwambie wale wanayoningojea wataningojea, watachoka. Mabaya hayatanipata. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu vizuri, weka mikono yako juu vizuri. Maloka senda riamando, weka mikono yako juu vizuri katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu vizuri katika jina la Yesu. Bwana, katika jina la Yesu ninatangazia mikono hii katika jina la Yesu Kristo. Ninatangazia mikono hii katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya baraka ambayo unaiandaa katika maisha yao mwezi wa tano, hii mikono inaishika kwa jina la Yesu. Hii mikono inatunza kazi, hii mikono itatunza ndoa, hii mikono itatunza baraka, hii mikono itakuja na ushindi katika jina la Yesu. Ninatangaza kila corruption katika maisha yao, kwa kazi ya mikono yao, kwa mikono yao katika jina la Yesu, iharibike leo, iangamizwe leo, iteketezwe leo. Ninatangaza damu ya Yesu katika mikono yao, ninatangaza damu ya Yesu katika mikono yao. Chochote watagusa kifanikiwe kwa jina la Yesu, kizae matunda kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Lord, ninaamuru mikono yako iwe moto kwa mikono ya waovu, iwe moto kwa mikono ya waovu, iwe moto kwa mikono ya waovu, iwe moto kwa mikono ya waovu. Ninakuvika sura ya utofauti, ninakuvika sura ya utofauti, kila sura ya kuonewa, kila sura ya kukandamizwa, kila sura ya kukosa kibali, kila sura ya uonevu iondoke juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Eka ya baba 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 baba. Yes Lord, in the mighty name of Jesus. Lakosa riamande rebosando. Oh.
Ye sharia makarabosa yenama lakatande manderebosa yena. Tunapinga kila uharibifu wote wa uovu katika jina la Yesu. Tunapinga kila uharibifu wote wa uovu katika jina la Yesu. Shalemande rebosa yenamando. Tunapinga kila uharibifu wote ya uovu katika jina la Yesu. Kila ambacho ulikosa mwezi wa 4, ninatangaza mwezi wa 5 ukipate kwa jina la Yesu. Kibali ambacho hukupata mwezi wa 4, upewe kibali na kupendelewa katika mwezi wa 5 kwa jina la Yesu. Vita ambavyo ulishindwa mwezi wa 4, uzishinde katika mwezi wa 5 katika jina la Yesu. Amani uliyopoteza mwezi wa 4, uyarikave mara 7 katika mwezi wa 5 kwa jina la Yesu. Shakarabakata riamando ekatonda mande gado rikakande mande ganama. Shalamande rebosa yenama. Nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke Bwana, naomba nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke Bwana, naomba, oh, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke Bwana, naomba tuimbe wote, nikumbuke. Imba kwa kumaanisha, imba kwa kumaanisha. Nikumbuke e Bwana, nikumbuke Bwana, nao nikumbuke,
Nikumbuke Bwana,
nikumbuke e Bwana, Shekariamande,
nikumbuke
e Bwana,
nikumbuke Baba naomba,
Baba nikumbuke e Bwana. Hey, waimbaji kama watatu kujeni.
nikumbuke
Shekariamanda raboshaka
nikumbuke
Kariamando robosha riamakatayanama.
nikumbuke Baba,
Hey, katoria, nikumbuke
nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana,
Baba, Yesu, nikumbuke
Baba naomba, nikumbuke.
Bwana, Acha Bwana ikumbuke ndoa yako leo. Acha kazi ya mikono yako ikumbukwe. Acha familia yako ikumbukwe. Hey, shakara baba baba, masomo ya watoto wako yakumbukwe. Hey, Jehova
nikumbuke
Bwana, andara baba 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 yakarabushangaria makatayanama yakoroboshangaria makarabo.
nikumbuke
Hey, shakaria mandere bosangaria. Hey, makorabosaria mandere bosa. Hey, katoria mangatayanama. Inua tu sauti yako mwambie Bwana, katika mwezi huu wa 5 ukumbuke ndoa yangu, katika mwezi huu wa 5 ukumbuke kazi ya mikono yangu, katika mwezi huu wa 5 ukumbuke uzao wa tumbo yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nahitaji kuona mtu ambaye anaweza kuomba tukayabadilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mama ambaye haendi vizuri katika familia yako, tumekuja leo na tunasimama kwa nafasi hii ekarabakataria makataya, hata wale ambao mnatufuata katika mitandao, raise your voice today. Mwambie Bwana, remember me, remember me my dear Lord, remember my job, remember my family, remember my life, my Father. Kumbuka mtoto wangu katika jina la Yesu Kristo. Ile ugonjwa ya mwanao acha ikumbuke leo, acha ikumbuke leo. Neno la Bwana linasema na Mefiboshethi akakumbukwa, Sheti akakumbukwa, alitolewa Lodiba. Ekarababababa. Kuna watu mnaondolewa katika aibu, kuna watu mnaondolewa katika ming'ang'ano, kuna watu mnaondolewa katika fedheha, kuna watu mnaondolewa katika uchungu, kuna watu mnaondolewa katika magonjwa. Akatandemano yakorobosakataya ekatenda mandebado yakarabakataria. Usinyamaze, usinyamaze. Tumepewa mwezi mwingine ya kubadilisha maisha yetu. Tumepewa another month, it is another chance ya to change your life in the name of Jesus. Akatande mano yakarabakataria ekarabababababa. Shekarabosariama eshariama ekariama karabosaria eshanderebokotariamakataya. Nena jambo kwa ajili ya mwezi wa tano. Tamkia mwezi wa tano kwa ajili ya maisha yako. Tunaikemea hasara, kila roho zote ambazo zinatumika, wahakikisha natoka mikono mitupu, wahakikisha natoka mikono mitupu katika hiyo kazi, hautatoka mikono mitupu. Kwa hiyo ajira hautatoka mikono mitupu. Kwa hiyo ndoa hautatoka mikono mitupu. Kwa hiyo huduma hautatoka mikono mitupu. Tunapinga kila maroho ambayo yamejivika mwili wa wanadamu, ambayo yamejivika mwili ya wanyama, ambao wanakuja kama washauri wema, ambao wanakuja kama wafadhili, ambao wanakuja kama marafiki. Tunawapinga kwa jina la Yesu katika ulimwengu wa roho. Tunawapinga leo, tunawapinga leo. Tumetambua na tumeelewa vita zetu si za damu na nyama, bali ni vita za roho, bali ni vita za roho. Hayo magonjwa yameanzia rohoni, yapinge katika roho, yapinge katika roho, yapinge katika roho. Karabababababa rikakatemande bado yakarabakataria, hiyo ujinga ya mwanao upinge katika roho, katika jina la Yesu. Hiyo urefu ya mzee wako ipinge katika roho. Haina haja ya kumtusi, haina haja ya kumlalamikia. Akarababababa yakarabashakataya, hiyo kesi ipinge katika ulimwengu wa roho. Hata kama unaona mashahidi wa uongo wametengenezwa, wameanzia katika ulimwengu wa roho. Pinga kila ushahidi ya uongo, pinga kila kesi za uovu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Shakakande mano yakarabakataria akakanderebosaya yakorobokotariama akarabababababa rikakariamakataya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Shandara baba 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 yakarabo shandaria makataya nama ikatu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Shandara bakataria makataya nama yakorobo shandaria makataya nama. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Si kwa mikono yao walishinda vita, si kwa panga zao walipata uhuru. Hekarabo shariamano. Yesu ni wewe, tunakutukuza, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sharababababa hekataria manderebo shakataya nama hekarobasi mano saria manderebo saria. Peter soma Job chapter 20 verse 15. Tusomee Ayubu 20:15. Ayubu 20:15. Nataka usikize vizuri hili andiko. Sikiza vizuri hili andiko. Kwa Kiswahili umepata.
Ayubu 20:15.
Ayubu 20:15.
Yes.
Amemeza mali,
Amemeza mali
naye atayatapika tena.
naye atazitapika tena.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Amen.
Aha, ongeza Hosea 9:11 katika King James Version. Hosea 9:11 in King James.
Hosea 9:11. As for Ephraim, their glory shall fly away like a bird
Unaona nasema kwa Efraimu utukufu wake utapeperuka kama ndege wa angani. Utukufu wake utapeperuka kama ndege ya angani. Aha.
from the birth
Kuanzia katika tumbo ama kuzaliwa.
and from the womb, and from the womb,
Kuanzia katika tumbo la mama yake
and from the conception.
na kuanzia wakati anatungwa mimba, utukufu wake utaenda kama kisi ndege apurukavyo. Juu ya kwamba wengine baada ya kutungwa mimba, shetani aliiba utukufu. Wakati uko katika mimba aliiba utukufu. Wakati unazaliwa aliiba utukufu. Ndio maana leo hakuna mahali popote unakubalika, hakuna kazi inashika mikono yako, sababu the glory of God has taken away from you. But today tunamwomba Bwana arejeshe utukufu kwa jina la Yesu. Nasema utukufu wa Bwana irejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu anasema ya kwamba ile utukufu ulionipea nimewapea wao. Leo unatoka na utukufu kwa jina la Yesu. Ile utukufu ya kazi ya mikono yako lazima irejee katika jina la Yesu. Lazima irejee katika jina la Yesu. Lazima irejee. Oh my God, ninatangaza utukufu wa Bwana. Usitembee katika aibu tena. Usitembee katika shame again. Tembea katika the glory of God in the name of Jesus. Unaona hiyo kitu? Namaliza, nataka tuombe. Nitasonga na hili andiko. Soma Mhubiri 5:13 to 16. Mhubiri 5:13 to 16. Shalama karaboy.
Mhubiri 5:13 to 16.
Yes, sikiza, sikiza.
Kuna na balaa mbaya sana
Kuna bara mbaya sana. Aha.
niliyoiona chini ya jua,
Nimeiona chini ya jua.
nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima,
Nayo ni hii. Mali ulizoziweka mwenyewe kwa kujinyima. Wengine mnauza mbuzi, wengine mnauza ng'ombe, wengine mnauza shamba, mnaweka hiyo pesa kwa ajili ya kuyafanyia kitu kingine. Lakini angalia, anasema wale ambao wamekusanya mali kwa jasho, angalia zimefanyika aje.
Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya,
Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya. Wengi haya ndio maisha mnapitia. Wengi haya ndio maisha mnang'ang'ana. Unauza shamba lakini bado shamba halikuzalii chochote, sababu ile pesa inaenda kwa njia mbaya. Njia mbaya ni ya kwamba haifanyi makusudi uliyoipangia, haifanyi kile ambacho ulipanga kufanya, but yanaenda kwa vitu haujapanga. Inaweza kuwa magonjwa, inaweza kuwa ajali, inaweza kuwa kuibiwa, inaweza kuwa kesi watakuwekea ambayo hujui inaanzia wapi inaenda wapi, na ile pesa ambayo umeikusanya inaenda kwa mikono ya maroyas. But hiyo laana tunaikataa kwa jina la Yesu. Nasema tunaikataa kwa jina la Yesu. Kila pesa utakusanya mwezi wa 5 itakufanyia kazi katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, hii laana ya kukusanya na kupoteza ninaikemea katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaikemea katika maisha yangu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Unaweka miguu kwa besheni usiku mzima haujalala, lakini matokeo ni kama mwenye hajasoma alikuwa anacheza football. Hiyo laana tumeikataa kwa jina la Yesu. Tumekataa hizo laana kwa jina la Yesu. Sasa angalia, why hii pesa inapotea na amekusanya kwa jasho, why?
na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana, hamna kitu mkononi mwake.
Yes. Unaona, akiwa amezaa mwana hana kitu mikononi mwake. Kuzaa mwana inamaanisha akifikia ile uhitaji iliyofanya kusanya ile pesa, ile pesa haipo.
Imeenda. Kuzaa mwana inamaanisha ukifikia mahali ambapo ulikuwa unataka kutumia ile pesa haipatikani, imedisappear. Na wengi mko haya maisha. Ndio maana wengi imetuvuta katika madeni yasiyoisha. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, hii laana ikomeshwe katika maisha yako. Nasema laana hiyo ikomeshwe katika maisha yako katika jina la Yesu. Sasa ona hapo, endelea pita.
Alivyotoka tumboni mwa mamaye,
Unaona alivyotoka tumboni mwa mamaye.
atakwenda tena tuputupu kama alivyokuja.
Imagine ataenda tuputupu kama alivyo, which means kuna maroho zinataka jinsi ulivyokuja bila kitu uzikwe bila kitu. Umesoma kwa harambee mpaka msiba lazima kufanyie harambee ya jeneza, si harambee ya chakula, sababu harambee ya chakula wenye wanachanga ndio wanakuja kula, lakini mpaka harambee ya jeneza lazima ifanyike. Hiyo laana tumeikataa kwa jina la Yesu. Hatutaki kurudi jinsi tumekuja, lazima tuyakule mema ya nchi katika jina la Yesu. Hii usomi yako lazima ikuzalie matunda. Hii degree yako lazima ikuzalie matunda. Hiyo diploma lazima ikuzalie matunda. Hiyo certificate lazima ikuzalie matunda. Hicho kipawa cha kucheza ball lazima kikuzalie matunda katika jina la Yesu. Hautarudi mikono mitupu. Tunakataa na tunapinga katika jina la Yesu. Roho yoyote ambaye inalenga urudi mikono mitupu, tunaikemea roho kwa jina la Yesu. Tunaikemea roho kwa jina la Yesu. Tunaikemea roho kwa jina la Yesu. Kwa watoto wako tunaikemea, kwa kazi ya mikono yako tunaikemea, kwa ndoa yako tunaikemea. Hautatoka kwa hiyo ndoa mikono mitupu katika jina la Yesu. Sasa ona, anasema ya kwamba atarudi tumboni mwa mama yake mikono mitupu. Soma.
Alivyotoka tumboni mwa mamaye, atakwenda tena tuputupu kama alivyokuja.
Aha.
Asichume kitu chochote
Asichume kitu chochote.
kwa ajili ya kazi yake.
Imagine wewe unachuma kwa jina la Yesu. Nasema amani utayachuma, ushindi utauchuma, baraka utazichuma katika jina la Yesu. Kuchuma ni kuvuna. Hiyo ni Kiswahili sanifu. Anasema asivune chochote kutoka katika kazi ya mikono yako. Kazi yako utazalisha matunda kwa jina la Yesu. Mashamba yako utavuna vizuri kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa ya wanao utavuna vizuri kwa jina la Yesu. Hautasomesha watoto ushindwe kuvuna. Tunakataa katika jina la Yesu. Sema amina. Sasa tusimame juu. Nataka tumalizie kwa hili ombi. Shalokatoma ndesa yenamando. Nataka tumalizie kwa hili ombi katika jina la Yesu. Chukua hiyo microphone Shadi. Labo shanda labo kotari amando. Sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninapinga kila roho inayolenga nitoke mikono mitupu katika mwezi wa 5 na katika mwaka wa 2024.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu ninakupinga. Kazi ya mikono yangu itanizalia matunda, huduma yangu itanizalia matunda katika jina la Yesu. Ewe pepo usiyeonekana, umemeza kazi yangu, umemeza masomo ya watoto wangu, umemeza huduma yangu, umemeza afya yangu na afya za watoto wangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, unazitapika leo, unazitapika leo. Mali yangu naitapika, mavuno yangu nayatapika, kibali changu nakitapika katika jina la Yesu. Inua sauti yako tuombe kwa jina la Yesu. Shekarabakata riamande rebosa rekaraboshanga riamakatai.
Katika Zote zilizomezwa na binadamu zinatapikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Inua sauti yako, inua sauti yako.
Chochote kilichomezwa na kinatapikwa katika jina la Yesu Kristo.
Jiombee, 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 jiombee.
Chochote kilichokamata madhabahu kinatapikwa katika jina la Yesu Kristo.
Rebo. Yes. Yes.
Chochote kilichomezwa na wale maadui zangu kinatapikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichomezwa na laana za wazazi kinatapikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichomezwa na wazee waliotangulia katika familia kinatapikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichomezwa na ibilisi kinatapikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kimefungwa Na waganga na wachawi katika giza, katika jina la Yesu Kristo inatapikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Usiangalie mtu, aliye mtu. Inua sauti yako tuombe katika jina la Yesu. Yes.
Huduma yangu inatapikwa, huduma ya mtu inatapikwa katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
Magonjwa yanaondoka kwa damu ya Yesu Kristo.
The name of Jesus. The name of Jesus. Yes.
Chochote kilichoinuliwa kinyume na matarajio yangu kinatapikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Inua sauti yako, omba, omba, omba. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha.
Chochote kimeweza kuinuka ili nirudi chini kinaanzishwa katika jina la Yesu Kristo. Huduma yangu inasimama, watoto wangu wanasimama katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yangu inasimama katika jina la Yesu Kristo. Kilichoinuliwa kinyume na matarajio yangu katika jina la Yesu Kristo kinarudisha chini, kinarudisha chini kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna yoyote anayesimama ili kuniangamiza. Mimi nitaishi na kutangaza mema kwa nchi ya walio hai katika jina la Yesu Kristo. Ibilisi hana nafasi katika familia yangu, katika ndoa yangu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa watoto wangu hana nafasi katika jina la Yesu Kristo. Kila roho imejificha nyuma ya marafiki zangu ili wanirudishe chini, naitangazia wewe roho, hauna uwezo, hauna mamlaka juu ya maisha yangu. Wewe roho umejificha nyuma ya wapendo wangu, natangaza wewe roho hauna nguvu, hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako, inua sauti yako, maanisha katika maombi. Tumekataa kutoka mikono mitupu, tumekataa kutoka mikono mitupu.
Katika jina la Yesu Kristo, wewe roho umejificha mzee wangu, wewe roho umejificha nyuma ya mke wangu, katika jina la Yesu ninakutangazia, ninakutangazia, hauna uwezo, hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Pinga kila roho ambayo inatoka mikono mitupu katika jina la Yesu Kristo. Barabababababa, rikakaria makataya mama, iyakorobokotania makataya. Yes, yes, yes.
Narudisha chini yoyote ameinuliwa kinyume changu katika jina la Yesu Kristo. Umasikini umeweza kuinuliwa kinyume na utajiri wangu, ninakurudisha chini. Hauna uwezo, hauna mamlaka, kwa maana kabla niishi, kabla nizaliwe, Bwana alitengeneza utajiri wangu katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho umeinuka ili kunirudisha chini katika cheo na kutangazia, hauna uwezo, hauna mamlaka katika maisha yangu. Mpendwa, omba kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa ajili ya maisha yako. Kuna ukombozi wa Bwana katika maisha yako unafanyika katika jina la Yesu Kristo. Kuna ukombozi wa Bwana unafanyika katika maisha yako katika jina la Yesu.
Shalomande Yes. Inua sauti yako useme ya kwamba ninakemea kila mwenye nguvu anayoyapinga maisha yangu katika mwezi wa tano katika jina la Yesu. Ninakukemea ewe mwenye nguvu unayopinga juhudi zangu, unayopinga maisha yangu, unayopinga mafanikio yangu, unayopinga kuendelea kwangu katika mwezi wa tano katika jina la Yesu. Raise up your voice katika jina la Yesu. Kila roho yoyote mwenye nguvu anayopinga juhudi zako, anayopinga kazi ya mikono yako, anayopinga maisha yako, anayopinga mafanikio yako, tunakukemea katika mwezi wa tano, tunakukemea katika mwezi wa tano. Tunakataa kutoka mikono mitupu, tunakataa kutoka mikono mitupu. Inua sauti yako kwa jina la Yesu, inua sauti yako kwa jina la Yesu.
Wewe mwenye nguvu, wewe mwenye nguvu, umeweza kusimama kinyume na matarajio yangu, ninakurudisha chini katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes.
Wewe nguvu ya Illuminati, wewe nguvu ya Freemason, wewe nguvu ya waganga, ninakurudisha chini. Hauna uwezo katika mafanikio yangu katika jina la Yesu Kristo. Wewe unajiita mwenye nguvu, wewe unajiita mwenye nguvu, eti umefaulu maisha yangu, hauna uwezo, hauna mamlaka katika mafanikio yangu, hauna uwezo, hauna mamlaka katika ndoa yangu, hauna uwezo, hauna mamlaka kwa watoto wangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa familia yangu wanakaa kwa amani. Wewe mwenye nguvu umeweza kusimama ili unitupie magonjwa katika jina la Yesu. Magonjwa si sehemu yangu, ninakukanyaga kanyaga, ninakukanyaga kanyaga. Katika Zaburi anasema ya kwamba tunawasukuma nyuma watesi wetu katika jina la Yesu. Wewe watesi, tunawasukuma nyuma, tunawasukuma nyuma kwa damu ya Yesu Kristo, tunawasukuma nyuma, tunawasukuma nyuma. Hamna uwezo, hamna mamlaka juu yetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema ya kwamba tunawakanyaga kanyaga maadui Hauna mamlaka juu ya maisha yangu, juu ya destiny yangu, juu ya huduma yangu. Upendo omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ibilisi hauna nafasi, unayejiita mwenye nguvu. Yesu alikushinda pale msalabani, alifanya laana kuwa baraka katika jina la Yesu. Kilichojificha nyuma ya baraka zangu, kilichoficha destiny yangu, ninakirudisha chini kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna nguvu katika jina la Yesu, hakuna nguvu katika maisha yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Inua tu sauti yako tumwambie Bwana ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo, kinyume na baraka zangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na afya yangu, kinyume na kazi ya mikono yangu, ninakunyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila kinywa cha uovu ambacho kinatamka laana kinyume changu na kunyamazisha Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo, kila laana, kila laana, kila laana katika